Unafuatilia mitandao yetu, basi hakikisha unatufollow kwa Instagram Shaolin Temple TZ, lakini pia kwenye Facebook page yetu kule Shaolin Temple Tanzania, bila kusahau YouTube channel yetu Master Mfaume, ili tuende sawa. Kikubwa ambacho nataka kushare na wewe kukupa motivation juu ya kutengeneza marafiki kama hawa. Tujitahidi tujifunze kuishi nao vizuri, tuwalee vijana, tuwape motisha, tuwaandalie mazingira bora ya maisha yao baadaye katika mapambano kama ambavyo nafanya. Kama utakuwa umeguswa, basi nikukaribishe kuweza kusupport katika malezi ya vijana kama hawa, lakini pia tunawakaribisha na vijana wengine, hata wazee, hata watu wazima, tushiriki pamoja katika hili, kwa sababu kwa sasa dunia ina changamoto nyingi sana. Madawa ya kulevya, uhalifu hapa na pale, kuna sijui mapanya road manini. Sometimes mambo kama haya ni kutokana na changamoto za kimalezi. Basi tuungane, tushikamane katika kuwatengeneza vijana kama hawa waje kuwa tegemezi katika taifa letu badala ya kuja kuwa changamoto katika taifa. Tunapaswa kujivunia, tuwape nidhamu, afya, wawe strong, waweze kucontrol nafsi zao, hisia zao na vitu kama hivyo. Nafikiri kila mtu anafahamu kuhusiana na umuhimu wa mazoezi, lakini hususan hiki tunachokifanya ni kitu ambacho kinaandaa discipline, tunaandaa taifa la kesho. Hawa ni watoto kwa sasa wanahitaji malezi, huruma, mapenzi. Basi karibu sana tuweze kushirikiana. Kama una chochote, mawazo, shauri, anything ambacho unaweza kushare na sisi, nikukaribishe. Kwangu mimi kama Master Mfaume namkaribisha kila mtu kuja kutoa ushirikiano wake katika maendeleo ya vijana ambao ndio taifa letu la kesho. Na taifa la kesho linaandaliwa sasa hivi. Kikubwa ambacho nimeweza kukifanya kujaribu kuandaa namna ya kuweza kurudi shuleni, na niko nao hapa, nafikiri tutasikiliza wenyewe ni kitu gani ambacho wameweza kuenjoy katika likizo yao hii, na hivyo wanarudi shule wameweza kupata nini na nini. Lakini naamini kuna vitu nimeshindwa kuwatimizia ambavyo tunaweza mwisho wa siku tukapata watu wakasupport hizi juhudi na tukawa na watoto wengi zaidi. Haitoshi kuwa na watoto wachache ambao wanapata maadili, alafu kuna wengi ambao wanakosa maadili mazuri. Malezi ni kusaidiana, malezi ni kusaidiana. Mtoto wa mwenzako ni wako. Tuambie kile ambacho umeweza kufurahia zaidi katika likizo yako, mafunzo yako na vile ambavyo umekuwa kambi na wenzako.
Nashukuru sana Master Mfaume na nilichofurahia katika likizo hii ya sensa, mazoezi ni mazuri na nguvu, na tumefanya mazoezi kwa bidii. Mazoezi yanaonekana kabisa yana nguvu, tukifanya tunakuwa na nguvu. Kwa hiyo nimependa, yani nimefurahia naniliu. Kwanza nimejifunza kuwa na upendo, kuwa na kujuana na watu.
Uko tayari kwa ajili ya kurudi nyumbani kuendelea na masomo. Ina maana kwamba kwa sasa ratiba zitarudi za weekend mpaka weekend.
Ndio.
Hebu tuambie maandalizi ya shule kwa upande wako umeyapokeaje ambayo mmefanyiwa na mwalimu wenu?
Nimepata mabegi, hapa begi yangu ya shule, madaftari, rula, penseli, kifutio cha kusaidia ukichora na penseli unafuta, naniliu, viatu vya shule, soksi, bado nguo za shule na mkanda. Basi.
Okay, una maoni gani kwa wanaokutazama hivi sasa?
Nawaombea mje mazoezini, mjiunge na sisi, tuje mjiunge na sisi tufanye mazoezi. Ndio maoni yangu.
Kuna mwingine yote ana lolote?
Mimi hapa.
Hebu tuambie umeifurahia vipi likizo yako na mazoezi yako kwa ujumla?
Nimefurahi, nimefanya mazoezi kwa bidii na nguvu pia.
Maandalizi ya shule yako vipi?
Yapo fresh.
Kwa hiyo unarudi shule kwa morali wowote kabisa au kuna vitu ambavyo vya shule umekosa havijatimia?
Ndio.
Nini?
Kama nini fomu za shule na mikanda.
Tukirudi kwa wanaokutazama hivi sasa, watoto wenzako ama wazazi wengine, huenda kuna wazazi hawajawaleta watoto wao katika likizo hii kuja kujifunza Kung Fu pamoja na nyinyi.
Huenda hawajui ama wanaona ni upuuzi. Unawaambia nini wazazi kama hao?
Naambia wazazi wao walete na watoto wao wafanye mazoezi na wawe kama sisi watoto wao.
Nyinyi mna sifa gani kwani? Sio jeuri jeuri nyinyi, sio wakorofi, sio mfanyagi fujo? Kwa sababu tunaogopa watoto wakija mazoezini huko wakirudi nyumbani wanakuwa fujo mtaani, wanapiga piga watu. Sasa kama nyinyi kivipi? Wawe wagomvi wakorofi kama nyinyi?
Sio wakorofi, wawe watiifu kwa wazazi wao na watii wazazi wao.
Kwani nyinyi watiifu?
Ndio.
Sio watoro watoro wa shule nyinyi?
Ndio. Hapana.
Okay, kuna nani mwingine ana lolote?
Nimefurahia sana kuja mazoezini kwa sababu tunafanya mazoezi vizuri na tumehesabiwa vizuri kwa wenzangu waliohesabiwa sensa, na pia nawashukuru sana Shaolin Temple Tanzania kwa kunifikisha hapa, na namshukuru Master Mfaume kwa kuniletea zawadi, kwa kuniletea vifaa vya shule. Asante sana.
Nashukuru washabiki wote pamoja na Master Mfaume kwa kuniletea zawadi hizi. Asante sana.
Tunao wengine ambao hawarudi shule wapo. Umekuwa nao hawa muda mrefu sana wakiwa likizo, japo wewe shule umemaliza sasa hivi. Hebu tuambie, katika kipindi hiki cha mwezi mmoja mkiwa kama kambi kwa pamoja ndani ya mwezi mzima mmeishi wote, umejifunza kitu gani katika maisha yako? Kwa huru tuambie na uambie wanaotutazama hivi sasa.
Nipende kuwashauri wazazi walezi, mwalete vijana wenu ndani ya Shaolin Temple Tanzania waje wapate maadili mema, kwa sababu humu Shaolin Temple Tanzania tunafundishwa nidhamu, juhudi, utiifu, kuheshimu watu, usimdharau mtu yoyote unayekutana naye huko njiani. Kwa hiyo mwalete vijana wenu. Asanteni.
Lakini sasa hivi umefika ule muda wa wale ambao tumewaahidi. Lakini tuna big surprise hapa inataka kufanyika. Na kawaida surprise inatakiwa mtu awe surprise. Fumba macho. Fumbua macho. Natoa zawadi ya simu smartphone. Naitoa hii kwa kaka mtu kama team captain kwa kuweza kuliongoza ile jahazi ndani ya mwezi mzima na siku kadhaa. Tunaiwasha hii kama unavyoiona. Hii ndio Shaolin Temple Tanzania inayoongozwa na Master Mfaume. Kwa hiyo naomba nikabidhi
Asante sana Master.
na chaja yako hii hapa. Hiyo ndio surprise ya leo.
Asante sana Master. Kama mnavyoona wapenzi watazamaji mnaotufuatilia hivi karibuni, mmeweza kuona ni zawadi gani iliyotoka kwa ajili yangu, na mimi nisikate tamaa, niendelee kujumuika na vijana wenzetu kama hivi na tuweze kumsupport master wetu. Nyinyi mnaotutazama, tusimkwaze, tusimuonyeshe nidhamu yoyote mbovu, maana ukiwa na nidhamu mbovu huwezi kupata zawadi kama hivi. Na sisi kama vijana tunahitaji mshikamano, juhudi na nidhamu pia. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa master wangu ambaye ni Master Mfaume. Bila yeye nisingefika hapa na nisingepata zawadi hii mnayoiona hapa.
Naomba nikuulize maswali mawili matatu. Katika mawazo yako uliwahi kuwaza siku moja kupata kitu kama hiko kutoka kwa Master Mfaume?
Katika mawazo yangu nilikuwa nikiwaza, ila sikujua lini nitapata.
Leo hii ulihisi ni surprise gani inataka kufanyika?
Kiukweli leo hii sikuwa nadhani surprise gani inafanyika. Ila baada ya kufunga macho na kufumbua ndio nikaiona surprise ambao ndo hii yenyewe hii sasa hivi nimekabidhiwa.
Jisikiaje kwanza uliposikia kuna surprise?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu surprise ni kitu ambacho anakabidhiwa mtu kama zawadi. Kwa hiyo zawadi ni lazima ifurahike. Kwa hiyo nilivyoambiwa masuala ya surprise nimefurahi kiukweli kutoka moyoni mwangu.
Katika maisha yako uliamini ni muda gani utapita hadi kuja kumiliki smartphone?
Katika maisha yangu
Bila kujali umeinunua mwenyewe, umeokota au umepewa, ulidhani ni muda gani ulikadiria kwamba unaweza kuja kumiliki smartphone baadaye?
kama miaka 5 mbele.
Mbele. Okay, basi mimi nikupe hongera sana. Lakini yote kwa yote nirudi sasa katika sababu pia za kupata hizi zawadi. Maana ya sababu hizi, mjue kwanza mnatengeneza ugomvi muda wote na mimi.
Ninachohitaji kuona watu wanafanya kila kitu wanachotakiwa kufanya, wanakifanya kwa bidii na juhudi zote. Mimi natumia pesa, natumia gharama kwa ajili yenu nyinyi ili muweze kuwa fiti na muje kufanikiwa katika hiyo kung fu. Lakini hakuna mafanikio yoyote bila kuwa na elimu. Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio master.
Ndio.
Elimu haina mwisho. Maana elimu haina mwisho. Unaweza kuwa professional wa kung fu, lakini hii elimu ambayo inatuongoza kwenye mambo ya kimaisha, utakuwa professional, huwezi kutumia simu, huwezi kutumia kamera, huwezi kufanya chochote. Hiyo kung fu yako itakuja itakusaidia nini? Na dunia sasa ni utandawazi. Kwa hiyo waliokuwa shule lazima wahakikishe wanasoma kwa bidii ili waje kuchanganya na kung fu yao, maisha yawe mepesi. Maisha ni magumu sana sasa hivi, yanahitaji fani na taaluma mbalimbali. Sio, tunaelewana vizuri?
Ndio.
Ndio master.
Kwa hiyo ukiingia mazoezini, fanya mazoezi kwa juhudi zote. Ukiingia darasani, piga msuli kweli, hakikisha unafanya kila kitu sawa darasani. Sasa nitaanza kuwa na dili na kufuatilia masomo yenu. Mitihani itakavyotoka lazima nihakikishe nione watu wamepasua. Ole wako hujapasua, utakuja kuvilipa hivyo vitu tena kwa gharama mara tatu. Kama peni inauzwa 100 utalipa mara tatu. Kama kiatu 10,000 utalipa mara tatu. Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio.
Ndio master.
Mitihani yote mikubwa lazima nidili nayo. Na nitahakikisha tena mtu anayepasua na mie napasuka vile vile kwa ajili yake. Ukipasua uko shule na mimi napasua mfuko. Huo ndio utaratibu wangu. Lakini kwa wale ambao hawako shule kwa sasa wamepewa simu, nini tafsiri yake? Dunia sasa ni utandawazi, teknolojia, mitandao na vitu kama hivyo. Simu ina kila kitu. Smartphone ni sawa na uko na dunia mkononi kwako. Unaitumiaje? Kama unahisi ya kuchat, kutafuta, kuangalia vitu vya ovyo, itakuja kukutokea puani, na pia unaweza kujikuta unainunua kwa gharama ya mara 6, sio mara 3. Ukiitumia vizuri itakupa faida kubwa sana na itarahisisha maisha yako. Kwa hiyo lengo langu mimi kuwarahisishia maisha yenu. Kila ninachokifanya nataka nifanye maisha yawe mepesi kwenu kuliko maisha ambayo mimi nimeyapitia. Kwa hiyo nisiwachoshe, tusichoshane. Naomba niishie hapo. Nafikiri kila mtu amenielewa. Kuna mtu hajanielewa?
Sote tumeelewa.
Kuna mtu ana swali?
Hapana.
Haya, naomba tuendelee na mambo mengine.